Okay, tutaendelea na session yetu hii, itakuwa inaendelea mwendelezo wa nanili, ni mwendelezo wa HTTP request. Okay. Pale tulipokuwa nilichokuwa nimesahau, endapo utatumia post, ukitumia post hakikisha nini unatumia @csrf. Naomba usisahau kwamba endapo utatumia post, naomba kumbuka maneno yangu, endapo utatumia post hakikisha hapa tumia @csrf. Hii ndio ilikuwa kosa letu. Kwa baada ya hapo ukishaiweka tu hii CSRF, everything will be good. Kwa sasa hivi tukija tukasema form, then tukaandika Chris, then Chris 123, nikisubmit, then unaona kwamba inaniletea hapa username, user ni Chris, password ni Chris 123. Then inaniletea na hii token hapa. Hii token kwa ajili ya security issues ambayo inatokea kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hii CSRF. Siku nyingine na hii tutaelekezana vizuri kuhusu hii CRF ni nini, lakini kwa ufupi tu hii inadili na security issues. Okay, tuendelee kujifunza. Okay, kuna method nyingine ambapo nini ni tuliona pale ni put. Sasa put yenyewe hapa kwenye method hutaki kubadilisha chochote, utaendelea kuacha nini iwe kama iendelee kuandikwa posts. Then utakuja kwa hapa chini utasema nini? Utasema at, then utasema method, alafu put utaiweka nini kwa humu ndani, utasema hapo put, alafu ukija kwenye web huku hapa tuseme sasa tunaandika nini? Tutaandika put, maana yake ni for inadili na nini? Kwa ajili ya kuupdate. Okay, to test ko turudi hapa kwenye form. Maybe ni Chris, then password Chris, labda tuseme Chris Chris, password ni Chris Chris. Nikisubmit, ehe, unaona imeletea kwamba the method ambayo tumetumia ni put, name, username ilikuwa ni Chris, password ni Chris Chris. Haya, tuangalie HTTP request nyingine ambapo nini delete. Tukuja hapo kwenye form na delete, na delete yenyewe hivyo hapa kwenye method usibadilishe post, acha iendelee kukaa post. Tutakuja tutasema tu at method, then utaandika hapo nini delete. Okay, then kwa hapo na kenyewe kutakuja kwa nini, utakuja ubadilishe, utasema hapo sasa hivi nini ni sasa hivi ni delete. Kuna yenyewe ita function tu vizuri. Kwa hiyo ina maana nikija kama kwenye kawaida kwenye form, then nikiandika Chris, then nikiandika password 1234567 8, nikisubmit, nitapata the method yangu ni delete, then hapa ni Chris ni Chris. Labda maybe tulitegemea kwamba tuta delete something. Hatuwezi kudelete something kwa sababu tulisemaje kwamba endapo function ya kudelete ita nini itafanya itaitwa, yani hii nini hii method au HTTP request ya delete itaitwa, hichi hapa kimethod kikalani, ambapo method yake nini inataka nini irudishe zile values za kwenye nini za kwenye input. Lakini baadaye sasa utakapotumia HTTP request ya delete tutakuja kuona kwamba yenyewe nini itakuwa, tutaandika hapa kuna kodi tutakuwa tunaandika huku, itakuwa nini, itakuwa ina delete data fulani ambayo utakuwa nini unataka tu delete. Okay, asanteni sana kwa kunisikiliza. I hope tumeelewana kuhusu HTTP request. Naomba tuzidi kufanya practice kwa sababu coding inapenda sana, inahitaji sana practice, practice and practice. Asanteni sana kwa kunisikiliza.